Haya, karibu sana saa hii, ninakutakia mema, nakutakia kubarikiwa na kuinuliwa. Kwa muda tu nimekuwa siendi online, lakini nimekuja sasa tena. Leo nataka kuzungumzia kuhusu Holy Communion ambao wengine wanaita meza ya Bwana. Nataka nisome mistari miwili alafu niongee kwa ufupi sana na Bwana atatukuzwa. Nasoma Mathayo 26 mstari wa Mathayo 26 mstari wa 27 na 28. Inasema hivi: Then he took a cup and he gave thanks, he gave it to them, saying, "Drink from it, all of you. This is my blood of the covenant, which I poured out on many for the forgiveness of sins." For the forgiveness of sins. Can I read from verse 26, please? When they were eating, Jesus took bread, and when he had given thanks, he broke it and gave it to the disciples, saying, "Take and eat, this is my body." Kwa hivyo utasoma Matthew 26 kuanzia 26 mpaka 28. Baba, neno lako likatubariki na ikatuinue kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Naongea kuhusu meza ya Bwana. Kuna mafundisho mengi kuhusu meza ya Bwana, na naamini ya kwamba Mungu ana maufunuo tofauti kuhusiana na hii kazi ya ukombozi. Naongea kuhusu meza ya Bwana na naongea habari za vile faida za meza ya Bwana katika maisha yetu. Ukisoma pia kitabu cha Kutoka, ukisoma kitabu cha Kutoka chapter 12 verse 3 inaongea kuhusu mwanakondoo. Ni mwanakondoo ambaye aliliwa na Waisraeli kabla utumwa ufunjike. So mnakumbuka ya kwamba kule Israeli, kule Misri, utumwa wa Misri, kule Misri Musa alifanya miujiza nyingi. Kulikuwa na miujiza tofauti ambayo Musa alifanya. Alifanya miujiza wa kwanza, wa pili, wa tatu. Katika miujiza ya kwanza mitatu, hata wachawi kule Misri walikuwa na perform kama yeye. Waliofika wanne wakajaribu, wakashindwa, wakasema hapa kuna kidole cha Mungu ama hapa kuna mkono wa Mungu, wakashindwa. Kuna level ambayo pia watu ambayo wanajua kuinuka. Usionange kwamba kwa sababu umeokoka hautapata changamoto. Kuna changamoto kadhaa, lakini kuna kiwango ambao wanafika inakuwa ya kwamba hawezi kuendelea kupita pale. So ikaendelea, Musa akaendelea na mapigo, Musa akaendelea mapigo kule Misri. Mapigo yote unayajua pale ukisoma Biblia kitabu cha Kutoka, akaendelea mapigo. Lakini mapigo yote ambayo aliweza kufanya, Musa alikuwa anafanya moyo wake kuwa mgumu, kisha baadaye anabadilika. Mapigo yote Musa alipoachilia kule akiwa ameongozwa na Mungu, yalikuwa anafanya moyo wa Farao kuwa rahisi kidogo, alafu mwepesi, alafu baadaye unakuwa mgumu. Nataka unielewe hivi ya kwamba ni mpaka wakati ambapo Mungu aliambia Musa aweze kuchukua mwanakondoo na akawaeleza vile watachinja. Wakasema ile damu mtapaka katika miimo ya milango na mtamkula huyu mwanakondoo. Hapo ndipo waliweza kumaliza, waliweza kufanya Farao awaachilie, kwa sababu baada ya kufanya hivi malaika wa mauti alipita usiku akapiga kila mtu, akapiga kila mzaliwa wa kwanza wa wanyama, wa wanadamu, akakufa. Nataka nikueleze ya kwamba mapigo yale mengine yote yaliyotendwa na Musa haikufanya shetani, ambaye Farao ndio anawakilisha shetani wakati ule, haikufanya shetani awaachilie mpaka wakati walipokula mwanakondoo na damu yake wakapaka kwa ukuta. Hapo ndipo shetani alifinywa akaachilia. Mapigo yale mengine Musa aliperform, kulikuwa na mambo mengi, kulikuwa na majivu, kulikuwa na vyura, kulikuwa na vitu vingi, kulikuwa na giza, kulikuwa na mainzi, kulikuwa na mvua ya mawe, vingi vile vyote havikufanya Farao ambaye anawakilisha shetani aweze kuachilia wana wa Israeli. Ni mpaka wakati mwanakondoo alichinjwa, damu ikapakwa milangoni na wakakula ile nyama, Malaika wa mauti akaua mzaliwa wa kwanza. Hapo ndipo Farao alikubali kuachilia. Meza ya Bwana ambayo ni Holy, mnatanga Holy Communion, Yesu aliyowapatia kabla haja kufa, inafananishwanga na huo mfano. Maana Yesu pia alichukua kikombe, alichukua mkate akamenga wakati wa Last Supper. Alipochukua mkate akamenga na akawapatia, ambia huu ni mwili wangu, mwe mkila mkinikumbuka. Na akachukua kikombe akakibariki na akawapatia wakakunywa, akasema na hiki ndio kikombe ambayo ni damu yangu ninayomwaga kwa ajili ya ondoleo ya dhambi. Kile kikombe represent damu na ule mkate represent mwili. So they were prophetic tools ambao zili perform prophetic action. So baada ya hiyo Yesu Kristo ndio alipanda mlima, alipanda akaenda akasulubiwa. Sasa nataka nikuonyeshe watu wengine meza ya Bwana uiongopa, ambapo nafikiri ni elimu mbaya. Meza ya Bwana haikuja kwa ajili ya matisho. Meza ya Bwana haikuja kwa ajili. Meza ya Bwana wakati tunashiriki kumenga mkate, hatushiriki kumenga mkate tukiwa na uonga, hatushiriki kumenga mkate tukiwa na tishio katika maisha. Nataka nikueleze ya kwamba nimekuambia inafananishwa na ule mwana kondoo ambaye alifanya mapigo yaongezeke kwa adui mpaka aachilie. So wakati tunachukua tunakula huu mwili, tunapokula shiriki meza ya Bwana ama tunaposhiriki hiki kikombe, huwa tunaamini ya kwamba inaweza kupin the devil katika ukuta mpaka aachilie. Hiyo ndio pigo katika baada ya kushiriki ule mwanakondoo. Hapo ndipo palitokea utumwa wa miaka 400 kuisha. Utumwa wa miaka 400 uliisha si kwa sababu ya ile mapigo mengine, ni baada ya kuwa wameshiriki ule mwanakondoo wakala na damu akatumia. Hapo ndipo kulitokea mapigo ikafinyilia shetani kwa ukuta mpaka utumwa wa miaka 400 ukaisha. Sasa meza ya Bwana, unapokula ule mwili washirikiana Yesu Kristo. Kuna damu ambayo inasemekana hii damu ni ondoleo la dhambi. Yesu alikwambia hii kikombe ni ishara ya damu yangu ambayo ni ondoleo la dhambi. Kumbuka ya kwamba ondoleo la dhambi hii inamaanisha kwamba Yesu alikuwa kama Adamu wa pili. Adamu wa kwanza alishindwa dhambi. Sasa hizi dhambi iliingia wakati ule. Kabla ya Adamu wa kwanza hakukuwa na dhambi. So dhambi ilipoingia baada ya Adamu wa kwanza kulitokezea na mambo mengine. So hakukuwa na lahana kabla ya dhambi ya kwanza. Hakukuwa na magonjwa kabla ya dhambi ya kwanza. Hakukuwa na kufa mapema kabla before dhambi ya kwanza. So baada ile dhambi ya kwanza ya Adamu ndipo kulitokezea laana, kifo cha mapema, magonjwa, vyovyote. So wakati unasemekana kwamba hii ndio damu yangu leta ondoleo la dhambi, huwa inamaanisha kwamba after you take it spiritually unarudi katika zile realms za kwamba hakukuwa na dhambi. Unarudi kwenye zile realms za kwamba watu kulikuwa kuna laana. Maana ni baada ya dhambi laana ilikuja, watu kufa mapema, maajali, majanga. So wakati una partake this Holy Communion ni spiritual battle. Actually tunaichukua kama spiritual battle. Inapigana, inafinyilia shetani ukutani, kama vile yule mwanakondoo walipokula pale Misri. Walipomkula ndivyo sasa pigo ya mwisho ikapatikana ambao ilifanya utumwa wa miaka 400 uishe. Meza ya Bwana hatuichukui kana kwamba ni tisho kwetu. Tukiichukua ni ushirika wa Yesu. Tunashiriki ile ile damu inaondoa dhambi zote. Tukiishiriki ni spiritual battle kwetu, ya kwamba inaondoa, ina backdate, inakurudisha kabla ya dhambi. Mwanadamu wa kwanza kabla Adamu wa kwanza kabla ya dhambi, there was no curse, there was no sickness, there was no premature death. So when we partake this Holy Communion, tunakuwa backdated spiritually, tunaenda katika hizo realms, tunakuwa tunaweza kuovercome magonjwa, premature death, tunaweza kuwa tuna overcome everything, vitisho vyote, tunakuwa katika ile status ya kwanza. So when we partake this, tunakuwa salama katika Yesu. Kwa hivyo watu wengi hukula meza ya Bwana, na najua kwamba watu wengi, nitakusomea ni kwa nini watu wengi hukula wakiogopa. Haikuwa imepangwa tukushiriki kumenga mkate, haikuwa imepangwa ya kwamba ni tisho. Yesu hakutuletea iwe tisho. Actually tunaitumia kukomboa watu pia.
Pamoja na kwamba inaleta unity, maana mnashiriki mwili mmoja kama kanisa, mnakuwa kitu kimoja na mna fellowship na mwili wa Yesu Kristo. Ushirika unakuwa karibu, unakuwa na ushirika wa karibu. At the same time ina wage war, inakupigania vita, inapigana vita vikali, maana pale kuna damu. Unajua, sijui kama unaelewa ya kwamba watu hutumia damu, utamuka kwa imani, nachukua damu ya Yesu, nimefunika na damu ya Yesu, vitu vyangu nafunika damu ya Yesu. Lakini wakati wanachukua meza ya Bwana hawaichukulii kama ni serious. The same same blood kwa imani unaichukua ndio same same blood ambayo unatumia. So kama unaweza kujifunika damu ya Yesu Kristo, mapepo ikawa ioni vitu vyako ama ioni watoto wako, hiyo the same blood you partake actually inafanya kazi even zaidi. Mwili ule ule ambao tunduka msalabani, laana siondolewe. Mwili ule ule ambao ulipigwa tupone ndio unashiriki. So haina madhara, inaleta mazuri katika maisha yako, inaleta mambo ya baraka, inakuleta karibu na Yesu. So it was not meant to kill you. Nataka niongee kuhusu Wakorintho, maana najua kwamba Paulo alisema ya kwamba mnapokula hii mwili mjionji. Mjionji, maana kuna wengine ndio kwa sababu ya wangi kuchukua tu kawaida, ndio maana wengine wamelala. Nataka nikueleze ya kwamba Yesu Kristo, sisi kanisa ni bibi harusi. Yesu Kristo ndio bwana harusi. Yesu Kristo ndio bwana harusi na atakuja kuoa kanisa lake. Nataka nikueleze na mwanadamu wa kawaida, mwanadamu anakuanga na wivu na mpendwa wake, kama vile mwanadamu anaonea wivu, kama vile mwanadamu anaonea wivu mke wake ama bwanake. Wewe kama bwana ama bibi huwezi kuachilia mpendwa wako akawa anatembea na mtu yeyote. Hivyo hivyo Yesu Kristo hutuonea wivu wakati tunashiriki, tunafanya ushirika na shetani, wakati tuna engage katika mambo mabaya, wakati tunashirikiana dhambi, ni kama sasa kuolewa na bwana mwingine, maana sisi ni bibi ya harusi ambaye atakuja kuolewa na Yesu Kristo. So Yesu Kristo anatuonea wivu. Actually nataka nikueleze ya kwamba wakati watu wanachukulianga Yesu kama kawaida, wanachukulianga Mungu casually, Mungu ako na wivu na sisi kama vile Bwana anaonea wivu kwa sababu ya kupenda bibi yake ama kupenda bwana yake, anamuonea wivu, hawezi kumbali akachukuliwa na mwingine. Hivyo ndivyo pia Yesu hutuonea wivu wakati tunachukua mwili wetu tunauuza kwa watu wengine, tunashirikiana bwana mwingine ambaye ni shetani. Tunaposhirikiana bwana mwingine ambaye ni shetani, Mungu hutuonea wivu. Actually ndio maana unaona kwamba wakati una fellowship na Yesu unastahili kuwa unakuelewa ya kwamba upendo wako kwa Bwana yako ambaye ni Yesu Kristo unastahili kulete pia heshima, unastahili kulete kujitunza, unastahili kulete pia kumuheshimu, kwa sababu mtu ambaye unampenda sana au mdharau, mtu ambaye unampenda sana ujitunza kwa ajili yake, mtu ambaye unampenda sana huwezi kupeana mwili wako kwa mtu mwingine, maana wapenda huyu bwana wako, wapenda huyu bibi yako. Hivyo hivyo Yesu anatuonea wivu wakati twashirikiana na bwana mwingine anaitwa shetani, wakati twapeana miili yetu kwa bwana mwingi. Maandiko yanasema sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Roho wa Bwana anakaa ndani yetu. Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Nataka nikueleze ya kwamba sisi ni hekalu la Roho Mtakatifu na Bwana anapenda ya kwamba tukue, tuonyeshe ule upendo vile Bwana na bibi wanapendana kiasi ya kwamba huwezi kualau mume wako aende na bibi wengine, na huwezi kualau bibi yako aende na bwana wengine, kwa sababu wampenda kiasi ya kumwonea wivu, wampenda. Yesu Kristo anapenda hivyo. Ndio maana Paulo anasema kuna wengine wamelala, maana walichukua hii meza kama kawaida. Ni kwa sababu gani? Bwana aliona mili yetu hii ambayo ni hekalu la Roho Mtakatifu twaishirikisha kwa watu wengine. Na wacha nikwambie kitu ambacho hujui hapa. Mungu anakupenda na upendo. Actually Mungu anakupenda kiasi ya kwamba saa hii Mungu akajua utaacha, ama Mungu akaona vile ambavyo unaendelea imani, utaacha imani, utakana imani. Mungu akwa afadhali achukue huu mwili ukuwe salama, roho ikuwe salama. Mungu ana haja na wewe ukiwa uhai kiroho kuliko ukiwa uhai kimwili. Akaona kuwa uhai kimwili huku kunaweza kukufanya ya kwamba kesho ukane imani, Then anaweza kuchukua mwili akahifadhi ili ungojee uzima wa milele. So nataka niseme ya kwamba wakati ambapo Paulo anasema kwamba wengine wamelala ni kwa sababu walichukulia Mungu kawaida, hawakuheshimu, hawakuona kama kushirika huu ni wa maana. So nataka nieleze kwamba hiyo sio point yangu sana. Point yangu ni kwamba after 4,400 years of slavery, ama utumwa wa miaka 400 ulimalizwa na mwanakondoo na damu iliyopakwa kwa milango. Malaika wa mauti alipopitia hakuua wale ambao walikuwa wamekula mwanakondoo na wamepaka damu. Hapo malaika wa mauti alipitia juu. Malaika wa mauti alipitia juu mahali alipata damu imepakwa kwa mlango na ule mwanakondoo ameliwa, alipitia juu. Meza ya Bwana, kuna watu walitufundisha vibaya, akatuambia ukila meza ya Bwana unakufa. Hata wengine ukitangaza kitambulisho tulikutangaziwa kuna meza ya Bwana, wengine walikuwa waendi kanisani. Nataka nikueleze, waliokula mwanakondoo na wakapaka ile damu kwa milango, hao ndio walibaki kuwa hai. Ukila meza ya Bwana ni kwa ajili ya ukombozi, si kwa ajili ya kufa kwako. Haijawekwa kwa ajili ya kukuhukumu, imewekwa kwa ajili ya kukomboa, maana represent damu ambayo inaondoa dhambi. Na dhambi mwanadamu wa kwanza silipoondoa, alipokuwa na dhambi, hakukuwa na mauti, hakukuwa na kifo cha mapema, hakukuwa na maskini, hakukuwa na maumivu, hakukuwa na kulia. Hiyo ndio level. Sasa wakati unachukua hii damu in spiritual, una wage war, una shetani anakuwa na jambo la kuhukumu in spiritual level, anakuwa ana jambo la kupiga nayo, kwa sababu you have taken that blood ambayo inaku cleanse, ambayo inaongea protection, ambayo inakucover, inaongea mambo shetani anapata nafasi ya kuingilia. Pia umefellowship na Yesu, mko kitu kimoja, umeshirikiana, hakuna mahali anaweza pata nafasi. Inaongea kuanzia leo, unaposhiriki mwili wa Yesu Kristo, unaposhiriki meza ama kumenga mkate, chukua kwa ufahamu huu, ni kwa ajili ya kukomboa maisha yako, ni kwa ajili ya kukuweka huru, ukijua ya kwamba walipokula mwana-kondoo wakapaka damu kwa milango, hizo jamii ndizo zilisaswa, sio wale walikosa kula. Kwa hivyo wakati mwingine meza ya Bwana ikitangazwa kanisani, nenda kachukue na ufahamu huu ya kwamba walioshiriki ule mwana-kondoo kule Misri na damu, hao ndio walihifadhika, si kwamba wao ndio walikufa. Sasa meza ya Bwana ama kumenga mkate akukuletei kukuua, kwa kupatia uhai zaidi, kwa unashirikiana uzima wa Yesu Kristo, unashirikiana uhai wa Yesu Kristo, si madhara kwako, si mauti, ni uzima. Tuachane mafundisho saa ingine inatutisha, si mauti, ni uzima. The body of Christ, the blood of Christ haiwezi kuwa inaongea mauti kwako, inaweza kuongea ukombozi, inaweza kuongea uzima, inaweza kuongea uhai. Kuanzia leo elewa meza ya Bwana ina pia ina represent Passover, Pasaka. Wakati ule malaika alipitia juu ya nyumba alizoona damu ambazo zilikuwa zimeliwa mwanakondoo. Nyumba ambazo asikuwa na damu ndio zilikufa watu, sio ile nyumba ambayo ilikuwa imeshiriki ule mwanakondoo. Meza ya Bwana unaposhiriki haiongei mauti, inaongea uzima, inaongea kukomboa. Sio wale waliokula walikufa, ni wale hawakula. So actually nenda ukishiriki kushiriki meza ya Bwana. Mitume walishiriki meza ya Bwana, walimenga mkate, wakashiriki meza hizi, walishiriki karibu kila wakati, maana walijua siri, walijua ni fellowship ya Yesu Kristo, ni kushirikiana na Yesu Kristo, ni kukua karibu na yeye, na hii damu inaongea ulinzi kwa maisha yao. Ninaomba kuanzia leo, kama unaofahamu, kisikia kumenga mkate kumetajwa, usikimbie. Inaongea habari ya baraka, inaongea habari ya damu, inaongea habari ya mwili. Yesu kwako msalabani kwake hakukuleta madhara, kulileta uzima, kuleta kukombolewa kwako. Nenda sasa ukashiriki kumenga mkate na ufahamu huo, na utafunguliwa. Tunafunguanga, sometimes Roho akitufunulia huwa tunamenga mkate under that revelation. Na tumeona watu wakifunguliwa, tumeona watu wakipona, tumeona watu laana zikivunjika, tumeona maangano mabaya yakienda. Tumeshashiriki mikate hapa meza ya Bwana. Watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na ndoto mbaya zikaisha. Watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na laana zikaisha. Watu ambao walikuwa wanasumbuliwa na vifungo vikaondoka, watu wakapona, kwa sababu iko pale, ina pia inasimamia, ni ishara ya redemption. Kwa hivyo nasema kuanzia leo, wacha mwili wa Yesu Kristo na damu Siwezi kukomboa maisha yako kila wakati unaposhiriki. Usikose ibada ya kushiriki yoyote, ukisikia imetangazwa popote, usikose. Kama kanisani kwenu, shiriki katika ufunuo na Bwana atabariki maisha yako. Bwana akubariki sana na Bwana akutie nguvu kwa yote ambayo unafanya kwa ajili ya Kristo. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu, utukuzwe, ubarikiwe, bariki kila mmoja. Wacha ufahamu ukakomboe wengi, wakaelewa kwamba damu na mkate asiongei, asikuji kwa ajili ya kutudhuru, zinakuja kwa ajili ya kufungua maisha yetu, kama vile wakati wa Pasaka waliokula damu na kondoo, ile damu akapaka milango, hiyo nyumba ndio haikupata mauti. Kwa hivyo mahali ambapo kuna damu na kuna mkate ambayo inaashiria mwili wa Yesu Kristo na damu, kuna ukombozi na kuna kufunguliwa. Bariki maisha ya kila mmoja, mpatie ufahamu kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Amen. God bless you so much. God be.